Jambo lingine ambalo Mtume alayhi salatu wassalamu amelieleza ili watu wajiandae nalo ni husnul akhlaq, ni tabia njema, ni tabia nzuri, tabia yenye mvuto. Kwa sababu gani? Dini ya Kiislamu imesimama juu ya tabia. Kabla ya maongezi yako tunakutizama uko katika hali gani. Kabla ya mavazi yako twatizama muamala wako namna gani. Mtume alayhi salatu wassalam, wale Makuraishi walipomfanyia kampeni ili watu wasikae karibu yake, kuna watu takriban zaidi ya 100 walioslimu kwa kunyamaza kwake. Yani amenyamaza lakini watu wanaslimu. Kitu gani kilikuwa kinazungumza? Ni akhlaq, ni tabia, muamala wake. Masahaba radhiallahu anhum wa arda, Mtume baada ya kuondoka wakautawala ulimwengu mzima bila akhlaq, kwa tabia njema, tabia ambayo kwamba kila mmoja akitizama anavutwa nazo. Sasa Ramadhani inapokuja ni tuwe na tabia njema, na miongoni mwa hikma Ramadhani kuletwa ni sisi tunyoshwe, liyatahadhaba, yani tuwe na adabu. Wewe tizama mtu anapofunga hali yake anavyokuwa, hana maneno mengi la, na ni msikilivu. Ukianza kumwambia atakusikiliza. Anaposikia hayya ala sala anaacha shughuli zake, anakimbilia msikitini. Kwa sababu gani? Ile Ramadhani inamchonga, ile Ramadhani inamwelekeza. Tumbo linapokuwa na njaa, tumbo linapokuwa na njaa, nafsi, roho inaweza kula. Tumbo linapokuwa limeshiba, shekhe, mtu ataka mweleza mawaidha aina gani? Soma aya zote za kufu, mtishie namna gani? Zungumza malize ba nini, arahu staghna. Lakini Ramadhani nzima itizame namna watu wanavyokuwa, kwa sababu ndani yake kuna husnul akhlaq, tabia njema. Na baada ya Ramadhani kuna watu wanatamani Ramadhani ingeendelea, kwa sababu watu wana tabia njema, kwa watoto wadogo, kwa vijana, kwa watu wazima, watu wanahurumiana, watu wanakuwa pole. Kwa sababu gani? Ramadhani ni mwezi ambayo kwamba watu tabia zao zinanyoka. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia maswahaba, jiandalieni na kuwa na tabia njema, kwa sababu tabia njema ndo kila kitu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia masahaba katika kujiandalia ni an-niyatu sadiqa, ni uwe na nia ya ukweli. Mimi nafunga kwa ajili ya Allah imanan wa ihtisaban. Unafunga unatoa kwa ajili ya Allah imanan wa ihtisaban. Unasimama kwa ajili ya Allah imanan wa ihtisaban. Unasoma Qur'anul Karim imanan wa ihtisaban. Haya yote yarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na an-niyatun sadiqa, nia yako ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala.